Na mtazamaji wa PMTV, tayari tumewasili hapa kunako ardhi ya Dodoma. Tupo hapa kwa ajili ya mchezo mmoja tu, mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara ambapo mnyama yuko ugenini hapa kukabiliana na Tanzania Prisons. Kumbuka kwamba ni mechi ya kisasi kwa upande wa Tanzania Prisons. Mara ya mwisho kukutana wawili hawa, mnyama aliweza kushinda ushindi wa magoli 3-0 huku Tanzania Prisons akiambulia kulambishwa nyasi na mnyama, wakati huo alikuwa yuko nyumbani. Ni namna gani ambavyo Tanzania Prisons ataingia na approach katika mchezo huu kuweza kupata alama tatu ama mnyama kuendeleza kipigo kwa Tanzania Prisons? Lakini kukumbushe tu kwamba michezo mitano kwa Tanzania Prisons alifanikiwa kushinda ushindi wa goli 3-2 dhidi ya Namungo, lakini sare 2 na kupoteza michezo miwili. Halikadhalika kwa upande wa mnyama ambaye ni Simba Sports Club, yeye alishinda michezo mitatu, sare 1 na kupoteza mchezo mmoja dhidi ya Azam Football Club. Ni namna gani ambavyo wataingia katika mchezo huu? Bila shaka matokeo hayo ya mwisho umeweza kupata, utakwenda kutazama mchezo wa namna gani. Mnaitwa Betha, lakini nikwambie tu nguvu kubwa tumepewa na PMBet. Endelea kujisajili kupitia www.pmbet.co.tz. Endelea kutazama mazoezi haya ya mwisho kule katika mchezo huo ambao mchezo unasubiriwa kwa hamu kubwa sana, ni Tanzania Prisons ama ni mnyama Simba Sports Club. Nyuma ya kamera ipo hapo Amani Ndimbo.
Yanga naishia.
Naam, hao ni nyota wa Simba Sports Club na hivi ndivyo ambavyo wanafanya mazoezi yao ya mwisho kujiweka sawa psychologically, physically, kuhakikisha kwamba wanakwenda kuvuna alama tatu kunako mchezo huu wa mwisho. Namna ambavyo wachezaji hao wakinolewa na benchi la ufundi la wekundu wa Msimbazi Simba. Bila shaka unaweza kupata picha kamili, tutakwenda kutazama mchezo wa namna gani na wachezaji wako hapa karibia wote. Yuko hapa Selemani Mwalimu, Clatous Chota Chama, Kibabage, Elie Mpanzu, nyota wote wako hapa, lakini kwa mbali pale pembeni bila shaka mtazamaji wa PMTV unaweza kumuona Yakubu Suleiman ambaye yeye ni golikipa huyu wa Simba ambaye alipata injury kunako michuano ya timu ya taifa ya Tanzania, na bila shaka maendeleo yake sio mabaya sana kama ambavyo unashuhudia akianza kufanya mazoezi mepesi na daktari huyo namna ambavyo anampatia matibabu rahisi ili aweze kuanza mazoezi mepesi. Kwa upande wa magoli Kipa watakuwepo magolikipa wengine kama ambavyo kikosi cha Simba kiliorodhesha namna wachezaji ambao wanasafiri katika kila mchezaji na eneo lake. Mimi ni kuache uendelee kutazama mazoezi haya kinaga ubaga kutokea hapa katika dimba la Jamhuri mkoani Dodoma. Kumbuka kwamba kesho mnyama atashuka kunako nyasi hizi kuweza kukabiliana na Tanzania Prisons. Kumbuka Prisons ana mechi ya kisasi kwa upande wa mnyama, kwani alirambishwa nyasi huku akiambulia goli 3 mbele ya mnyama.
Ambia ndugu yangu. Ah, maridadi.